Wainuke, waganga wasimame, mpaka wasimame kwa nyoka zao, tutawakula kama mkate. Anasema kama Bwana atatufurahia, tutabarikiwa katikati ya nyumba zao, tutaendesha magari katikati ya uganga wao, kwa sababu makusudi ya Mungu hakuna mwanadamu anaweza kuyazuia. Hakuna mwanadamu anaweza kuyazuia. Wewe jiunganishe na Mungu, utaambiwa story. Wewe jiunganishe na Mungu, habari zako zitaenea. Wewe jiunganishe na Mungu, habari zako watazisemezana kwao. Haijalishi waliandika majina yako wakaweka kwa nyongo zao. Haijalishi walichukua pesa zako wakapeleka kwa nyoka zao. Haijalishi walichukua manguo yako ya ndani wanyoka zao wakalalia. Wakati tumejiunganisha na Mungu, hakuna nyoka, hakuna uganga, hakuna uchawi unaweza zuia makusudi ya Mungu katika maisha yako. Kama Bwana alisema utafanikiwa, utafanikiwa. Kama Bwana alisema ndoa yako itasimama, itasimama. Hakuna chochote kinaweza zuia makusudi ya Mungu yasitendeke kwa maisha yako. Hakuna. Hata kama tasaidiana na shetani, hakuna chochote kinaweza zuia. Hakuna chochote kinaweza zuia. Mimi wanamwambia Mama Austin ya kwamba hata kama leo nitanunua shamba kwa boma ya mchawi, nitajenga permanent na itaisha. Nitaingia na watoto wangu watakaa na watalala. Mchawi hana uwezo wa kuniroga. Hana uwezo wa kuniroga. Na hawezi afanya mimi nikahama. Ni wenda yeye amue kuenda au akae akubaliane na mimi. Au akae akubaliane na mimi. So wana wa Mungu, makusudi ya Mungu katika maisha yako mwaka huu, hakuna yeyote anaweza akayazuia. Hakuna yeyote anaweza akayazuia. Chenye Mungu alinena na wewe anamaanisha. Kama anamaanisha, uhakikishe ya kwamba kuwa na uhakika ya kwamba atakitenda katika maisha yako. Kuwa na uhakika ya kwamba atakitenda katika maisha yako. Pastor, nilikuwa naangalia katika Biblia wakati wa Christmas. Wakati wa Christmas Mungu alinisaidia. Kama ni ufunuo kuhusu Yesu kuzaliwa, nilipata mengi. Nilipata mengi. Nilikuwa naangalia katika Biblia, nilipata prophecy zaidi ya 32. Unabii zaidi ya 32 inaongelea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Nilipata unabii zaidi ya 32 inaongea kuhusu Yesu. Wanaongea jinsi atazaliwa, wanaongea jinsi atakamatwa, wanaongea wote, wanatabiri, wanaongea tu kumuhusu. Wanaongea tu kumuhusu. So nikaangalia mwenye wanaongelea hajazaliwa, mwenye wanaongelea hajaanza kazi, lakini mtu anaongea kumuhusu na hajazaliwa. So nikajifunza jambo kubwa sana ya kwamba maisha yangu mimi na wewe, Mungu aliongea kuyahusu kabla wewe na mimi hatujazaliwa. Aliyapanga kuyahusu kabla mimi na wewe hatujazaliwa. So wakati Yesu anaishi, hata kuhama kwenda kuishi Misri akiwa mtoto, alitimiza prophecy. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu kwenda kuishi Misri akiwa mtoto alitimiza prophecy. Inamaanisha maisha ya Yesu aliishi akitimiza neno lililonenwa na kuandikwa kwa ajili yake. Je, nikuulize leo, wewe unatimiza neno gani? Tusiishi kwa sababu ya kuishi. Tusifanye kazi kwa sababu ya kufanya kazi. Kuna mambo Mungu aliandika kwa neno lake kuhusu maisha yako. Je, wakati unaangalia maisha yako yanatimiza neno, yanatimiza andiko lililoandikwa kukuhusu, yanatimiza nini? Yesu aliisha kutimiza maandiko. Hata Yuda kumsaliti alitimiza maandiko. Wewe leo unatimiza andiko gani? Inamaanisha hivi, chochote ambacho kinaweza tendeka katika maisha yako, kama hakitimizi neno la Mungu kwa maisha yako, una uwezo wa kuikataa na ikaenda. Sababu maisha yetu tunaishi kwa kutimiza maandiko. Kuna mambo Mungu aliyazungumza na maisha yako. Kuna mambo Mungu aliyazungumza na ndoa yako. Inamaanisha wakati wote tunaenda, ni lazima turudi kwa hiyo mzunguko wa kile ambacho Mungu alinena na habari yako. Na chochote alinena, anasema hakuna yoyote anaweza zuia makusudi ya Mungu. Makusudi Mungu anayo, my dear Mercy, kwa maisha yako ni lazima yatatimia. Shetani hana uwezo Wa kuzuia makusudi ya Mungu. Yatatimia kama tutajiconnect na Mungu, kama tutaweka macho yetu kwa Mungu, kama tutamtazamia yeye, kama tutakubali kuongozwa naye, kama tutakubali kuelekezwa naye, makusudi yake katika maisha yetu hakuna mwanadamu anaweza kuyazuia. Yatatimia jinsi alivyoyanena katika maisha yetu. Inamisha kichwa chako. Oh Jesus. Kwa Mungu kila jambo linawezekana. Ni gani ambayo naona imekuwa ngumu kwa maisha yako? Nimekuja kukwambia ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kukubariki, ana uwezo wa kukupigania, ana uwezo wa kukutetea, ana uwezo wa kufanya watoto wako wamalize shule, ana uwezo wa kufanya maisha yako yawe bora zaidi. Anaweza, anaweza. Sisi tu tuinue macho yetu tumwangalie yeye aliye mwanzilishi wa imani hii, atakamilisha. Aliye mwanzilishi wa maono yako atayakamilisha. Maono uliyo nayo usiogope kuyasimulia kwa wengine, usiogope kuyaandika ili watu wayasome. Yeye aliye mwanzilishi wa kazi hiyo ataikamilisha kwa maisha yako katika jina la Yesu. Mwambie Bwana ya kwamba ninajua una uwezo wa kufanya kila jambo katika maisha yangu. Una uwezo wa kunibariki, una uwezo wa kuniinua, una uwezo wa kufanya mwaka huu niishi katika sifa zako. Una uwezo Mfalme, hakuna jambo lililo ngumu katika maisha yangu katika jina la Yesu. Pariando. Jesus, unaweza mambo yote Bwana, unaweza mambo yote Mfalme, unaweza kuinua, unaweza kubariki, unaweza kutukuza, unaweza kutupigania. Katika mwaka huu tunayaweza mambo yote kwa wewe unayetutia nguvu. Katika mwaka huu tunayaweza mambo yote kwa wewe unayetutia nguvu. Acha macho yetu ee Bwana yasiondoke kwako, taraja zetu zisiondoke kwako, tumaini letu lisiondoke kwako, tukuangalie wewe. Wewe mwanzilishi wa kazi hii, wewe mwanzilishi wa ndoa zetu, wewe mwanzilishi wa maisha yetu. Bwana utayatimiza yote uliyoyazungumza katika maisha yetu. Bwana utayatimiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hatutahayariki, hatukati tamaa. Ndiyo tumeanza mwaka Bwana, tumeuanza tukiwa na statement hii ya kwamba kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Hakuna jambo gumu kwako Bwana, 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 hakuna jambo gumu kwako Bwana. Kwako mambo yote yanawezekana. We worship you Lord. Yale ambayo tuliambiwa na familia ya kwamba haiwezekani, kwako yanawezekana. Yale ambayo tuliambiwa na makoriti ya kwamba hayawezekani, Bwana kwako yanawezekana. Yale ambayo tuliambiwa na mandugu ya kwamba hayawezekani, Bwana kwako yanawezekana. Yale ambayo tuliambiwa na serikali yetu ya kwamba hiyo haiwezi, kwako yanawezekana. Bwana una uwezo wa kufanya zaidi ya jinsi ambavyo tunavyoomba na jinsi tunavyofikiria. Asante Yesu, hakuna jambo gumu kwako, hakuna yeyote anaweza akazuia mipango mizuri unayo kwa ajili ya maisha yetu. Bwana tunakuinua, Bwana tunakubariki. Asante mfalme wa wafalme. In Jesus' mighty name we pray and believe. In Jesus' mighty name we pray and believe. In Jesus' mighty name we pray and believe. Unaweza sema amen vizuri? Unaweza sema amen mzuri? Amen. Mungu abariki sana. Nataka nikuulize katikati yetu, ni jambo gani unaona kwa maisha yako ngumu? Leo ndio nataka tuongee. Nataka tu apply neno hili Pastor Simon. Biblia inasema ya kwamba na kanisa wakamwombea Petro. Kwake Petro kutoka jela ilikuwa ngumu. Kwake Petro kutoka jela ilikuwa ngumu. But Biblia inasema kwamba na kanisa wakamwombea Petro. Je, niwaulize wasomaji wa Biblia, Petro hakutoka?
Alitoka kwa maombi yake, kwa maombi ya kanisa. Ni jambo gani ngumu kwa maisha yako? Leo ndio nataka tuliombee. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tuliuliza kesha. Mungu alisema kwamba tuombee mtu mgonjwa wa kansa na nini, akatokea yule mama. Leo anashuhudia kuwa Mungu alipona kabisa. Ni jambo gani ngumu ambayo naona ya kwamba hii nahitaji Mungu aingilie kati? Amen. Nyinyi wote naona hamuna magumu, mko na mepesi. Sasa hata Yesu anasema njooni wenye mizigo mizito, na maisha mzigo mwepesi hakumuita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So